Na mtazamaji, tuendelee na mjadala wetu kwenye sehemu yetu ya Swala Nyeti, ambapo leo tunajadili ugonjwa wa kisukari. Tuna wageni hapa studioni, ambapo mmoja wao ambaye ni mtoto anaishi na ugonjwa wa kisukari. Kabla ya kuingia mapumzikoni, tulikuwa tukizungumza kuhusu masuala ya lishe bora na jinsi chakula ambacho tunakula kinachangia katika sisi kuingia kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Alex, unapenda chakula kipi wewe? Mbona unashtuka? Unapenda chakula kipi?
Mchele.
Mchele.
Naam.
Unakula sana mchele, nini kingine?
Chapati. Naam.
Na dadi anakutenga, anakupatia chakula chako kando na yeye anakula chake kando.
La.
Mnakula pamoja.
Naam.
Kwa hivyo nyumbani huwa mnakula chakula kipi?
Ile ya kawaida ugali, mboga, hiyo chapati anasema mchele. Lakini okay, tukipika kuna ile mboga. Manake sahani yake, okay, ile tunapika ni moja, lakini sahani yake lazima mboga ziwe mingi. Sahani nusu ni mboga. Kama ni ugali kuota, kama kuna kitu ingine kuota. Kwa hivyo sahani yake mboga ndio inakuanga mingi.
Kwa hivyo bado mnakula pamoja, mnahakikisha kwamba chakula ni ile,
Ni ile ile tu. Si hakuna ile ati amepikiwa yake kando.
hakuna chips hivi kwa
Hapa.
hivyo. Kwa hivyo unapotueleza kwamba chakula kiwe ambacho ni lishe bora ili kuzuia haya magonjwa, umetueleza tuachane na fast foods ambazo watu wengi hasa wa mijini wanapenda. Tukule nini ili kujikinga na ugonjwa huu wa kisukari?
Tukule, tuko hapa Kenya tuko na mboga nyingi sana. Tuko na spinach, tuko na terere, managu, kila mboga ya aina yote ya green, cabbage kidogo tukule hiyo, hii kale yote hapo tuko na mboga nyingi sana. Hii ya pumpkin leaves yote yote, hiyo iwe nusu kwa kila mtu. Nusu ya sahani ni vegetables. Carrots nini, hiyo tuweke nusu. Hii nusu ingine tuchanganye carbohydrates na protein na tuongeze mboga mboga tukule sana.
Mboga ndio.
Unajua mboga watu wengi wanakula kidogo tu, ni ile ya kuweka kajiko kadogo. Hii naona ugali ni nyingi ama mukimo ni nyingi sana. Kwa hivyo tuongeze mboga. Lakini hata hiyo mukimo ikipikiwa watu wanapika na majana na mboga.
Mboga.
Lakini mboga tuweke more effort kukula mboga. Na watoto tuwaambie mboga ni mzuri, ndio hii inafanya iko na kazi mingi sana kwa mwili kwa sababu ya vitamins.
Yeah.
Hiyo ndio tuna minerals and vitamins. Tuwaambie hiyo yote. Matunda nayo pia tuwe na tunakula type moja ya matunda kila siku. Hata wale wanasema matunda iko na pesa mingi, bei ni kali, tuwaambie ukikosa kukula hiyo vitu unasema ni kali, ukipeleka hiyo mwili hospitali unajua utalipa pesa nyingi kuliko ile ungenunua hiyo chakula nayo.
Naam. Na kuna wale ambao wameuliza kuhusu dalili za ugonjwa wa diabetes kwa watoto na kwa watu wazima. Dalili ni zipi ambazo mtu anaweza kuziona ajue kwamba ana ugonjwa huo?
Unajua ya type 1, hiyo inakuja haraka sana kwa sababu hiyo pancreas imefail. Kwa hivyo watoto wanaanza, hata wao wanaanza ni kukunywa maji mingi, ni kuenda choo vile Alex alisema, kuenda choo mara mingi, kusikia ako na njaa kila wakati. Hata akikula nasikia ako na njaa mara mingi. Lakini hata akikula huoni uzito, anaendelea tu kuwa mdogo kabisa. Hiyo ni moja. Na hiyo headache, hata Alex alisema alikuwa na headache, na ni kwa sababu sukari iko chini na hana nguvu kwa mwili ya kufanya thinking na kucheza cheza huko nje. Ile nguvu ako nayo, energy inatumika sana. Watu wa type 2 ni hiyo symptoms, signs inakuja late. Kwa hivyo ndio tunaambia watu wa type 2 Wasigoje wasikie ati wanaenda choo mara mingi, hawaoni vizuri na wanakula chakula kingi sana na hakuna weight inaongezeka hata wao, na pengine wako na wounds and sores na haiponi haraka. Akipata kidonda kadogo haiponi haraka, inakaakaa.
Naam.
Alafu wako na temper wakati mwingine short tempered. Hiyo wasigoje. Ikiwa ni akina mama wa huko kwa private parts wako na infection so ama itching. Kwa hivyo tusigoje hiyo yote, tuende tupimwe ukiwa hujasikia kitu, kwa sababu hata signs wakati mwingine kwa watu hao wa type 2 ikija ni too late.
Naam.
Umekaa na hiyo type 2 diabetes for quite some time.
Ugonjwa?
Sasa ile ya wamama wajawazito hiyo ni lazima wapimwe first antenatal clinic, alafu wakifika 24 weeks, from 16 24 weeks wapimwe mara ingine, wapimiwe damu waonekane ka wako na diabetes, kwa sababu tuko na wamama wanakuja hata kwetu kwa center, diabetes center, wamekuja wakija wanatuambia, "Ah, hata mimi nimekuwa na miscarriage mbili ina watoto wa sina mtoto," na huyu mama hajapimiwa kisukari.
Naam. Naam.
Tukipima pengine iko juu kidogo. Saa tunajua pengine akiwa mjamzito hiyo sukari inakuwa proper diabetes na haijagunduliwa.
Naam.
Kwa hivyo hata huko kwa mahospitali tunahimiza hata wakienda huko waseme we useme hata ikiwa haifanyiwi, lakini sasa tuna encourage hapo hospitali wawe wakipima hao wamama wote wakienda antenatal wapimwe, waonekane kama wako na shida.
Naam. Naam.
Hata wakiwa hawana shida ni sawa, anajua mi niko hali yake ameijua.
Hali yake. Naam, kwa hivyo kuna tiba, mtu anaweza kupona ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa wa kisukari ni kumanage. Research inaendelea, lakini kwa sasa ni pengine ni type 1 au ni kujidunga. Ni lazima watumie insulin kwa sababu hakuna insulin kwa mwili.
Naam.
Type 2, wengine wa type 2 insulin iko kidogo, si sufficient ama mwili ile insulin iko mwili haichukui, pengine ni weight, pengine ni kuna nini. Na type 2 anaweza pewa dawa, anaweza tumia diet na mazoezi lakini kila mtu wa diabetes ni lazima afanye mazoezi, hata watoto, na lishe bora.
Fanya mazoezi.
Hiyo ni type 2. Gestational diabetes ya wale wajawazito, akiwa amezaa na imeenda hakuna diabetes, ni lazima awe anapimwa, anakuwa followed up, kwa sababu akikosa ku manage chakula yake, mazoezi, 5 to 15 years huyo mama atashika diabetes type 2.
Anapimwa kila wakati. Naam. Oh.
Kwa hivyo ni lazima hata wamama na wasikie hii, wakiwa wako na diabetes in pregnancy, ni lazima waendelee waangaliwe na wa continue na hiyo management na kuelimishwa, masomo iko hapo.
Akae akipimwa. Naam.
Na sasa ulisema mambo ya 14th of November. 14th of November kuna very important SMS app ililaunchiwa na Ministry of Health na stakeholders, na iko kwa, tuko na Safaricom, *215# inaitwa Fafanuka. Kwa hivyo kwa hiyo app unaweza ona, uliza mambo ukiregister ya diabetes iko hapo, ya cancer, ya cardiovascular diseases na ya epilepsy iko hapo.
Naam.
Uangalie, uone, uulize ile maswali, uandike ile unataka kujua.
Unauliza maswali. Mm.
Iko na a lot of information.
Naam. Na tunapofunga nataka utufungie wewe, kwa sababu wanaume mara nyingi hamtaki kwenda hospitalini. Sijui mbona wanaume hawapendi kwenda hospitalini. Utashauri vipi wanaume wenzako ambao wanakuangalia? Kwa sababu wewe mwenyewe mtoto alipogunduliwa ndio uliona haja ya kupimwa. So unashauri vipi kina baba ambao wanaangalia na familia ambazo zinaangalia kuhusu ugonjwa wa kisukari?
Okay, ni vizuri kwenda kupimwa, manake mwili sio ya kuchezewa, na ukipimwa ujijue vile uko itakuwa sawa, juu kama uko naye utajua utaambua vile utaicontrol ama
Mm. Mm. Mm.
utaimanage.
Naam. Na tunatumai wanakusikia. Alex, una neno moja kwa watoto ambao wanaangalia, utawaambia nini?
Naam.
Mm.
Wasi lose hope, waendelee na waendelee kutumia dawa zao.
Mm. Mm.
Naam.
Na watakuwa sawa kama wewe, si ndio?
Naam.
Na wataishi miaka mingi, si ndio?
Naam. Naam.
Ukipatikana na ugonjwa sio mwisho wa dunia, sio?
Naam.
Unakula vizuri, nini kingine? Mazoezi, unatumia dawa vile ambavyo umeshauriwa, si ndio?
Naam. Yeah.
Haya, shukrani sana wageni wetu kwa kufanikisha kipindi cha hii leo. Natumai mtazamaji tumeweza kujibu maswali yako yote. Nimeyauliza kwa pamoja kwa sababu nyote mlikuwa mmeuliza dalili, kinga, tiba na aina tofauti za ugonjwa wa kisukari. Natumai mmepata kujielimisha. La muhimu ni sote twende nje kule tupime ugonjwa wa kisukari. Sina la ziada.